Naitwa Gabriel Magwega, askofu wa kanisa la Mennonite Tanzania, Dayosisi ya Tarime.
Ndugu wajumbe, tunaomba tukae kwenye viti tuendelee na uchaguzi. Muda tuliopewa kwa ajili ya kupiga kura tayari umeshaisha.
Leo hapa tumekutana katika mlima huu wa Nyalelo.
Tunaombeni wajumbe wote tukae kwenye viti kwa ajili ya kupiga kura.
Tuna mkutano mkuu wa dayosisi ambao kimsingi ni mkutano wa uchaguzi mkuu wa kanisa letu ngazi ya dayosisi.
Bado tuna safari ndefu kidogo ambayo inahitaji uharaka kwa kiasi fulani. Kwa tunaomba wajumbe wote kaeni kwenye viti kwa ajili ya uchaguzi unaoendelea.
Na kwa leo, ndugu wajumbe na viongozi mliochaguliwa katika nafasi mbalimbali za uongozi wa kanisa, inaweza kuwa ni kwamba leo uchaguzi umepita, lakini bado maisha yanaendelea. Nachowasihi nyote mliochaguliwa kwenye nafasi mbalimbali na hususani mchungaji msaidizi wa askofu ambaye majukumu yake ni makubwa sana, kumshauri askofu na kumshirikisha mambo mengi, lakini pia na ninyi viongozi mliochaguliwa katika kamati mbalimbali na hasa idara ya sheria, katiba na kanuni, ninawaomba na kuwaombea kwa Mungu kwamba mzidi kuwa na umoja, mtende kwa umoja, maana sasa swala la uchaguzi limeisha. Tushikamane pamoja kama kanisa na kama jamii ili tuweze kuweka mipango mizuri ya kujiletea maendeleo katika kanisa letu na nchi yetu kwa ujumla. Mwisho, ningependa kusema kutumia nafasi hii ambayo tumekutanika hapa wajumbe wote wa mkutano mkuu wa kanisa Mennonite Tanzania kuwasihi kwamba tunaingia kwenye kipindi cha sensa tarehe 23 ya mwezi huu. Ni wasihi sasa ninyi mlioko mahali hapa kuendelea kuhamasisha wenzenu kwa mnakorudi kwenye majimbo yenu na matawi yenu na makanisa yenu, ili wananchi na Wakristo wajitokeze kwa wingi na kutoa ushirikiano ili waweze kuhesabiwa. Maana jambo la sensa ni faida kwa kanisa, ni faida pia kwa taifa, na sensa ni jambo la kibibilia.
Majina anaitwa Mchungaji Daniel Marara, ni mchungaji msaidizi wa askofu wa Dayosisi ya Tarime, Kanisa la Mennonite Tanzania. Nimekuwepo mwanzoni katika nafasi hii, lakini pia namshukuru Mungu kwamba leo tena amenichagua tena kurudi katika nafasi hii. Ni kwa sababu Mungu ametazama kama anavyotazama yeye, na sisi wanadamu tunatazama kama tunavyotazama sisi, lakini mpango wa Mungu amependezwa ni nikaongoze kanisa tena kwa awamu nyingine ya miaka 5. Ninachoomba kwa kanisa na kwa jamii kwa jumla na kwa viongozi wote, kiongozi mzuri ni yule ambaye anatunza maagano, anatunza katiba, anaitunza sheria iliyopo, kanuni zilizopo. Huyo ndiye anaweza kuwa kiongozi bora, madhubuti, ambaye ana uimara, kwa sababu kwa njia hiyo hawezi kugongana na watu, maana miongozo hiyo itamsaidia kutimiza malengo yake. Lakini pia ninapenda kutoa wito kwa nafasi hii nilionayo, natoa wito kwa wananchi wote wa Tanzania popote tulipo, Wakristo wetu makanisani, kwamba huu ni wakati ambapo taifa letu linakwenda kufanya sensa ya kujua idadi ya watu wake ili waweze kupanga bajeti zao vizuri. Na ninawasihi Wakristo kwa pamoja washikane mikono katika familia zao kuweza kuwakaribisha wale watakaokuwa wamefika kwa ajili ya mambo ya sensa, na watoe taarifa zao kama watakavyokuwa wamehojiwa.
Mimi upande wa sensa, kulingana na jinsi ambavyo naona serikali imejizatiti, tunaunga mkono.
Shemasi Barnabas Wambura, Barnabas Wambura. 7, Mchungaji Musa Yeremia Matiko.
Wito wangu mkuu ni kuwasihi waumini tuendelee kumtumikia Mungu kwa uaminifu, kuachana na dhambi, kusimama imara kama tulivyokiri pia kwenye.
Naomba ukae. Mwisho Mchungaji Amon Wambura, naomba ukae. Asante. Basi naomba wajumbe wapitisheni karatasi kwa ajili ya upigaji kura.
Cha tisa ni utekelezaji wa bajeti ya kanisa. Kwa mwaka huu tumekusanya jumla ya shilingi 78,558,140 na kutumia shilingi 78,331,000 kama taarifa ya mtunza hazina ilivyokuwa inaelekeza. Kuna mradi mwingine tunaotekeleza katika Dayosisi ya Tarime unaitwa mradi wa ICMP. Kile ukurasa wa 7 kuna mradi mwingine wa huduma ya mtoto unaotekelezwa jimboni Tarime unaohudumia watoto wanaokaa mazingira magumu, na kituo hicho mpaka sasa kina jumla ya watoto 288 na watumishi 4 walioajiriwa na kituo hicho. Mafanikio yaliyopo kwenye kituo: kukwamua familia zilizokuwa na maisha magumu na kuwa na maisha ya hali ya kati kwa sasa, kulitangaza kanisa la Mennonite eneo la Tarime mjini, kuboresha maisha ya mama na mtoto kwa wale walio katika mradi, kuanzisha mradi wa ushonaji na utengenezaji sabuni kupitia huduma ya mama na mtoto. Kwa sasa huduma hii ina vyerehani 7 na mashine za masweta Nne.